Ni Juni 6 mwaka 2021 ambapo huko Hard Rock Stadium, Florida nchini Marekani, Logan Paul, YouTuber mwenye umri wa miaka 26, alipanda ulingoni kupambana na Floyd Mayweather mwenye umri wa miaka 44 katika pambano la maonesho. Hili ni pambano ambalo taarifa zilitoka mwanzo kabla wawili hao kukutana kwamba ni pambano la maonesho, so hakutakuwa na kanuni kama ambavyo mapambano mengine hufanyika. Lakini sio hivyo tu, hakutakuwa na mshindi katika pambano hilo na pia hakutakuwa na referee ambaye atausimamia mchezo mzima, na ilikuwa hivyo Juni 6 mwaka 2021. Katika mwezi huo pia, mara baada ya pambano kufanyika, Floyd Mayweather alijitapa sana kwamba katika mchezo huo aliingiza kiasi cha fedha dola milioni 100 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 230, na kusema kwamba hicho ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho amekiingiza katika mchezo ambao ni fake, yani fake boxing. Sasa kupitia Twitter, Logan Paul ameweza kuwashangaza wengi, na hii ni kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter alipomshambulia Floyd Mayweather kwa madai ya kwamba katika pambano lile ambao walipambana, pambano la maonesho Juni 6 mwaka jana, hakuna kiasi chochote cha fedha ambacho alilipwa na Floyd Mayweather. Logan alishare screenshot hii inayosema kwamba Floyd Mayweather aliingiza kiasi kikubwa sana cha pesa katika pambano lake na Logan Paul. Kiasi hicho cha fedha ana uwezo wa kununua private jet ya tajiri namba 1 ulimwenguni Jeff Bezos. Sasa baada ya kushare taarifa hii akasindikiza na tweet isemayo, "Yeah, hii yote ni kwa sababu msaliti huyu hajanilipa kiasi chochote cha fedha. Ni takriban miezi 6 sasa, but no worries. Floyd Mayweather pamoja na KSI wote kwa pamoja watanirudishia fedha zangu zote ambazo sikulipwa katika pambano hilo pamoja na fidia pia Januari 4." Sasa hapa haijajulikana Januari 4 ni kwamba atafungua shtaka ama ni tarehe ambayo ndio atarudishiwa fedha. Ni kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye ground na kwa sasa ameamua kuviweka wazi. Kuna watu ambao pia wamekuwa wakijiuliza, ina maana katika pambano lile hakuna kiasi cha fedha ambacho Logan Paul alipatiwa kabla pambano na on the spot mara tu baada ya pambano kukamilika, na imekuwaje Floyd Mayweather achukue kiasi kikubwa cha fedha kama hicho ambacho yeye alikisema, licha kwamba jamaa kwenye pambano lolote, iwe ni maonesho ama pambano rasmi, licha tu ya kuingiza mkwanja mkubwa kupitia pambano lenyewe, kuna deals zingine ambazo wanaingiza kupitia pambano hilo hilo. So hiki ni kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuwa ulizo kwa watu mbalimbali. Imekuwaje Logan Paul kudai kwamba hakulipwa na Floyd Mayweather kwenye pambano hilo? Hii hapa ni SNS Mini Man.